Tumekuja kushiriki katika maadhimisho ya miaka 30 ya tokea kuanzishwa kwa hii VETA, ambapo ndani yake na sisi tulikuja tukaanzishwa kama miaka 11, kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2005, hii tunakwenda mwaka 11, tumetimia miaka 10, na shughuli zetu zimepanuka, pamoja na kwamba VETA ni kubwa sana ilipotanuka, kwa sababu ameanza mwanzo, ametutangulia kwa miaka 20 kabla. Sasa na sisi tulipoanza, tulianza kwa kushirikiana nao, na hivi sasa hivi kila mmoja anafanya kazi kwa upande wake, lakini yale mashirikiano ya kudumu bado yapo yanaendelea kwa kazi za kila siku, na ndio maana tupepo hapa. Na pia rasmi tuna mashirikiano ya kimaandishi kwa maana ya Memorandum of Understanding, na kazi zetu tunakuwa tunafanya kwa pamoja, zikiwemo kubadilishana mitaala, kubadilishana wataalamu na kushirikishana katika hizi kazi tunazofanya. Mfano, tulipotengeneza mitaala ya kule visiwani, basi huwa tunachukua baadhi ya wataalamu kutoka VETA tunakuja tunaiandaa kwa pamoja, na huku anapofanyika na sisi huwa tunakuja tunafanya kwa pamoja na katika maonyesho kama haya. Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kwa kule Zanzibar, mpaka hatua data za mwisho ni kwamba tayari tumeshavisajili vyuo 57 vilivyokuwa kule visiwani, ndani yake vikiwemo vya serikali, vikiwemo vyetu sisi kama mamlaka binafsi ambapo tunao vyuo vitano, lakini vikiwemo na vya jumuiya za dini na NGO tofauti, lakini pia za watu binafsi. Kwa hivyo ni jamii nzima inashirikiana katika kuanzisha hivi vyuo vya mafunzo ya amali, isipokuwa vinapishana kwa ukubwa, na zaidi kwamba kwa vile mafunzo ya amali yanakuwa ni gharama kubwa sana ya kuviendesha, utakuta kwamba vile vya serikali, taasisi za serikali kidogo ndo vinakuwa vina karakana zilizokuwa zimekamilika kulinganisha na zile za watu binafsi, kutokana na mfumo wenyewe ulipo kwamba unahitaji kazi za vitendo zaidi kuliko zile za nadharia. Mageuzi makubwa sana au faida kubwa sana ambazo zimeshafanyika kwa kule Zanzibar, ambapo tulikuwa tuna sera ya mafunzo ya amali 2005, na ilipofika mwaka 2006 tulibadilisha ile sera. Sera ya 2005 ya Zanzibar ilianzishwa na huyu mama wa taifa sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wakati akiwa katika wizara inayohusiana na uwekezaji kule Zanzibar, ndiye alianzisha ile sera ya mafunzo ya amali kule Zanzibar. Sasa ilipofika mwaka 2020, kutokana na mageuzi kidogo ya dunia alivyo, sera ile tukaiongeza nguvu, tukaifanya kwamba ni sera ya elimu ya ufundi na mafunzo ya amali, hiyo ya sera ya 2020, na ndiyo inayofanya kazi kwa kule Zanzibar, kwa maana kwamba ni kuweka ule mfumo endelevu wa tokea vocational mpaka kufikia na technical education kuwa vitu vinavyoendana au katika kufanikisha zile kazi zake. Kwa hivyo hatukuweza kuzitofautisha, tumeziunganisha. Na bahati nzuri hivi sasa hivi tunaona kwamba mkazo umetiliwa zaidi kuona kwamba elimu hii ya amali kwamba inakwenda mpaka inashuka chini mpaka katika sekondari. Mwanzo tulikuwa tunasubiri watu wamalize sekondari ndio waweze kuamua kwamba wanataka kuja katika vyuo vya amali, lakini sasa hivi unapoingia tu cha sekondari unajikuta kwamba unaanza kusoma mafunzo ya amali, na ukimaliza sekondari unawezekana ikaja kawa tayari umeshapata ule ujuzi wa mafunzo ya amali na ukaweza kuingia katika soko la ajira moja kwa moja. Tumeweka somo la ujasiriamali kwamba ni somo la lazima, yaani kama utakuwa umehitimu ufundi wako kama wa useremala au ufundi magari, huwezi kupata cheti kama hujahitimu na somo la ujasiriamali. Na ujasiriamali wenyewe unalenga kwamba kukuwezesha wewe kuitumia ile taaluma uliokuwa nayo au ule ujuzi uliokuwa nao uliopata pale chuoni, vipi utaweza kuutumia na kuzalishia mali au kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa sasa ni mfumo uliowekwa kwa lengo la mtu kujiajiri, na ikiwa atatokezea kuajiriwa na sehemu nyingine, hiyo ni faida ya ziada, kwa sababu ili uajiriwe, na maana lazima kuwe kuna makampuni au kuna sehemu nyingine za serikali ambazo haiwezekani waajiriwe watu wote hawa.